Katika ukaguzi uliofanywa na taasisi hiyo katika mikoa ya Rukwa na Katavi, wamebaini baadhi ya wafanyabiashara kuuza pembejeo feki kisha kutoa maagizo.
Kwa wale wafanyabiashara wa pembejeo mbegu na makampuni mbalimbali ambao wanasambaza mbegu, wakikutwa na mapungufu, wamesambaza mbegu ambazo hazijapitia udhibiti wa ubora wa mbegu maabara, taratibu za udhibiti, hatua za kisheria zitachukuliwa. Cha kwanza ni kuhakikisha ile mbegu inasimamishwa kuuzwa. Huyo msambazaji au muuzaji atapelekwa polisi kwa.
Inaota. Kwa hiyo hii mbegu tumeisimamisha isiuzwe mpaka pale tutakapojiridhisha, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya kampuni hii ambayo imeingiza mbegu yake sokoni pasipo kufuata utaratibu.
Baadhi ya wafanyabiashara mkoani Rukwa wamesema changamoto kubwa ni wasambazaji kutowapatia vyeti vya usambazaji wa bidhaa hizo.
Tunaomba wale wataalamu kutoka shirika la TOSCI wanaodhibiti kiwango cha mbegu waweze kuhamasisha zile kampuni mbalimbali ambazo zinatusambazia hizi mbegu ili watuachie vile vibali ambavyo vinaonyesha kwamba kuna udhibiti.
Kwa kipindi hichi mbegu hamna. Mbegu inafika hatua mtu unahitaji mbegu zaidi ya tani lakini unakosa, au unahitaji zaidi ya paketi ngapi lakini unakosa. Kwa hizo ni changamoto tunazokutana nazo katika makampuni. Kwa hiyo tunachokiomba sisi, makampuni yajitahidi kutuletea mbegu kwa muda mwafaka.